Naomba niseme mawili machache. Kwanza, naomba kutoa pole za dhati. Tunatambua kwamba sote tumefiwa, lakini hakika mama amefiwa zaidi na watoto wamefiwa zaidi ya sisi sote. Tunatoa pole nyingi kwa mama, tunatoa pole nyingi kwa watoto wetu, na tunatoa pole nyingi sana kwa mume na ndugu zetu wote, familia kwa ujumla. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Na tunamwombea marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Baada ya pole hizo, nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa wote mliojitoa na kuja kushiriki msiba huu. Tutoe shukrani za dhati kwa wote mliotukimbilia kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Dodoma na kwingineko. Mmefanya kazi kubwa, tumefarijika sana wana Morogoro kwa kutukimbilia kwenu na kutushika mkono. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Nitumie fursa hii kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutupa Lili akawa dada, rafiki na mtoto mwema sana. Alikuwa baraka kwa jamii. Na hatuna la kusema zaidi ya kusema tunamshukuru Mungu kwa yote. Tunasema, kwa mimi nitasema binti yangu Lili amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameishinda, apumzike kwa amani. Tunamwomba Mungu ampokee Lilian mahali pema peponi. Wote mtakaokuja kuzungumza baada yangu, naomba sana iwe dakika moja kweli. Mwezi wa 4 tumepoteza watu wengi Morogoro kwa ajali za gari. Tuheshimu kwamba tuna wenzetu wanarejea Dar es Salaam, Dodoma, Kilimanjaro na kwingineko. Ni lazima tuzike mapema ili waondoke mapema kabla ya usiku mkubwa. Ukiona uliotaka kusema yote yameshasemwa, njoo useme namuombea Mungu ampokee Lilian mahali pema peponi, ukabidhi ubani, urudi ukakae. Usieleze alivyojua kupika, kwa kweli tutachelewesha shughuli. Naomba mnisamehe kwa haya, asanteni sana. Naomba
Tukiamua kumpa Mungu makofi, tumpe makofi ya kutosha kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kujumuika pamoja na sisi na kutupa nasaha ambazo ametupa. Mungu akubariki sana mama yetu.